Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na taarifa ambayo imetufikia hivi punde kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka Yanga inasema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa taarifa kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wetu, kadhalika na kwa familia wapenda mchezo wa mpira wa miguu soka nchini kuwa imepokea taarifa juu ya mashabiki kutoruhusiwa kuhudhuria mchezo wetu na Rivers United FC kutoka nchini Nigeria siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sababu ni kuwa Tanzania bado haijafikia viwango vya FIFA juu ya protokali ya usimamizi wa ugonjwa wa Uviko-19. Ifahamike kuwa klabu ilifanya jukumu lake la kutangaza viingilio kwa sababu kuu mbili. Mosi ni kuwa uwenyeji wa mchezo kama huo wa kimataifa unaambatana na gharama za fedha ambazo moja ya njia ya kuzirejesha ni kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kuhudhuria uwanjani. Pili ni imani yetu juu ya umuhimu wa mashabiki kuwa sehemu ya mchezo na pia kupata burudani ya kuona timu yao ikicheza. Tumepokea taarifa hii na tunapenda kuwasihi wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kuwa watulivu na kufuatilia timu yao pendwa ikicheza katika runinga kwa kupitia washirika wetu Azam katika channel ya Azam Sport HD. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote ambao utakuwa umejitokeza kufuatia kuchelewa kutoka kwa taarifa ya mashabiki kuruhusiwa ama la, swala ambayo tumekuwa tukifuatilia. Kwetu sisi, mbali na kuthamini uwepo wa mashabiki uwanjani, tunalazimika kama klabu kuheshimu kanuni na taratibu zinazoendesha mashindano hayo ambayo sisi ni washiriki na wanachama. Asanteni na kila laheri kwetu kuelekea mchezo wetu wa Jumapili. Taarifa hiyo imetoka katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.